Mapya ambayo mimi nimeyasikia hapa na kubaliana nayo yote. Kikubwa, pokeeni shukurani na pongezi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nchi nzima kokote mnakoadhimisha siku ya mtoto aishie na kufanya kazi mitaani, maadhimisho haya ni ya kidunia na serikali imeingia mikataba na dunia kwamba na sisi tutafanya mpaka asitokee mtoto wa kukimbilia kuishi na kufanya kazi mitaani, bali wote wakimbilie maeneo salama, kama ambavyo ushuhuda mmeuona hapa. Kumbe kuna maeneo salama. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Lingine nataka kusema hapa ni pongezi kwenu wote mlioandaa maadhimisho haya, timu ya wizara, timu ya wadau wote, timu ya mkoa, na kipekee nimpongeze kaimu kamishna wa ustawi wa jamii Bi Felista Lukindo, huyu hapa, mpigieni makofi. Yeye ndo anakaimu pale kwa kamishna wa ustawi wa jamii na timu yake yote, lakini na mkoani Nyamara Elisha na timu yako yote na wadau wote wa maendeleo, nyinyi wote mmeshiriki vyema sana kuongoza sekta binafsi ambao ndio watendaji wakubwa kwenye eneo hili kuja kutuunga mkono, lakini wananchi wote ambao mmekaa hapa hamjaondoka hata mmoja, mmenyeshewa mvua yenu. Bila nyinyi sisi hatuwezi. Wananchi oye! Lakini hapa tuna wingi ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ambao tunasema huu ni mkakati wao wa kuhakikisha mama mtunze mwanao na mwanao mkubwa ni baba, atulie nyumbani, mlee watoto. UWT moto moto! Asanteni sana kwa kuja. Salamu sana kwa Mheshimiwa Chatanda Mary, mwambieni mmefika na mmejifunza mengi ya kwenda kusimamia ilani yetu. Ndugu zangu, historia ya hili jambo sitaisema, ijulikane ni kwamba duniani kote tangu mwaka 1989 tumesaini mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto. Kwa hiyo suala hili lililotuweka hapa ni la kidunia, tena la kidunia, na tutaadhimisha kila mwaka. Lengo lake ni kuongeza uelewa wa jamii kuhusu hali halisi ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani duniani kote na kuhamasisha wajibu wa ulinzi, matunzo na malezi katika ngazi ya familia na jamii ili kuepusha watoto kukimbilia kuishi na kufanya kazi mitaani. Na kwenye ilani ya uchaguzi mkuu uliopita, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka mahususi eneo hili la malezi, makuzi na familia, na liko chini ya uratibu wa wizara yangu, na ndio maana leo tuna wizara nyingi za kisekta. Nimeona ofisi ya waziri mkuu mko hapa, pongezi sana, lakini nimeona mambo ya ndani mko hapa na wizara zingine zote. Sio jambo la wizara yangu peke yangu. Mimi siwezi nikawa na trafiki wa kuchungulia nani kapanda kwenye magari. Siwezi kuwa na polisi wa kufuatilia kwa nini mtoto huyu kakimbia nyumbani, kakatiliwa na nani. Mimi siwezi kuwa na shule za elimu ya msingi, sekondari mpaka vyuo kuona nani ananyanyaswa. Siwezi kuwa na sekta ya viwanda na biashara kuweza kutoa fursa za maendeleo ya kiuchumi, sekta ya fedha, sekta mbalimbali zinazohusika hapa. Hivyo tunashirikiana wote, yaani mtoto mmoja, wote tuko hapo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja, na tukitoka hapa tarehe 28 mwezi wa huu wa nne, nyie wote ndio wataja mkiongozwa na katibu mkuu na idara yake ya ustawi, mtakuwa na kikao online kufanya majumuisho ya vitu vyote tulivyoviongea hapa. Mimi niko hivi, ukinianzishia jambo mimi natangulia mbele mpaka ufike uendako, labda ushinde wewe. Tarehe 28 Aprili oye, kikao cha kutathmini tulifanya nini. Sasa baada ya hapo niwapitishe kwa ufupi tu, hii mvua inatuambia imetosha, tumeelewa. Ziko sababu mbalimbali zinawafanya watoto wetu wakimbie majumbani na kwenda kuishi na kufanya kazi mitaani. Tunazitengeneza sisi watu wazima na akili zetu ambao tumejaliwa kuzaa watoto na Mwenyezi Mungu, lakini hatuzingatii kusimama kwenye wajibu wetu. Tunazitengeneza sisi kwenye familia zetu. Tukiamua kutokuzitengeneza hizo sababu, tukaamua kushirikiana na serikali ya awamu ya sita na mikakati yake, hawa watoto mitaani wala hatutawaona. Watoto hawa wakipata changamoto kwenye familia ya jirani yako, ya ndugu yako, ukaamua kutoa taarifa. Tumesikia leo Mtaalamu kutoka kamisheni ya kupambana na usafirishaji haramu wa watoto amesema namba 190.
Mheshimiwa Waziri, kiufupi tu niseme kwamba changamoto hizi za watoto wanaoishi katika mazingira magumu haswa mitaani ni changamoto za jamii nzima. Jamii yetu tunatakiwa tuone ni kwa namna gani tunaona watoto hawa ni wetu. Changamoto imekuwepo kubwa sana ya kupoteza misingi ya malezi bora kwa watoto. Hivyo nipende kutoa rai kwa manispaa yetu ya Ubungo, jimbo letu la Ubungo pamoja na jimbo la Kibamba, kuona ni namna gani tunaendelea kuimarisha wajibu wa malezi, matunzo na ulinzi wa watoto kwa kutambua kwamba ni wajibu wetu sote. Lakini kupitia wadau wetu tuendelee kushirikiana kuweza kuwatambua na kushughulikia changamoto zao kwa ustawi wa taifa letu. Mwisho kabisa, ikikupendeza Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa nimemwona mkurugenzi mkuu hapa wa SOS na bahati nzuri nazijua kazi zao, kwa niaba yangu kama mbunge wa jimbo la Kibamba, lakini vile vile kwa niaba ya mwenzangu mbunge wa jimbo la Ubungo, tuombe tuangalie namna gani tutajenga kituo cha kijamii cha malezi na makuzi au community ECD, Early Child Development, tukitambua kwamba kwa Tanzania pia mimi ni ECD champion. Kwa hiyo ni vyema pia nionyeshe kwa mfano katika jimbo langu, na tuko tayari kuwapatia eneo katika kata ya Kwembe, tushirikiane. Najua peke yako huwezi kujenga, tusaidizane kujenga kituo hicho, na mimi mwenyewe na wadau wengine, madiwani na wengine, tuko tayari, tutashirikiana pamoja tuone tunafanyaje kukamilisha kituo hicho kwa ajili ya jamii yetu ili kuweka malezi na makuzi kwa ustawi wake.